Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakukaribisha katika kipindi kinachohusu mambo ya wanawake. Karibu sana. Jina langu ninaitwa Mchungaji Specioza Anthony Herbert. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, niombe kwanza. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako wakati na majira haya, e Bwana. Niko mbele za uso wako nikikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Pia nakushukuru sana kwa watazamaji wote uliowawezesha ili waweko kuangalia na kujifunza somo ambalo liko mbele yetu. Mungu, ninawakaribisha Bwana, tushirikiane wote kwa pamoja. Ee Mungu, ukawape neema ya kuweza kusikia na kuelewa. Nami Bwana najikabidhi kwako, nisaidie Ee Mungu kuyaeleze haya ili pia apate kibali ndani ya mioyo ya watoto wako. Nakushukuru Mungu nikisema asante katika jina la Yesu. Amen. Somo letu linasema kwamba yaliyoharibiwa na shetani Mungu anaweza kutengeneza tena. Narudia tena, somo letu linasema yaliyoharibiwa na shetani Mungu anaweza kutengeneza tena. Tunasoma kitabu cha Ayubu kwanza 42 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 17 na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Nasoma Ayubu 42 mstari ule wa 10 mpaka 17, nasema: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akawaendea ndugu zake waume kwa wake, nao wote walijuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtukuza na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu, kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jonzi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na wa tatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Naomba tusome na ile andiko la Yohana ile 10 mstari ule wa 10. Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 10. Nitasoma. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa kuhusu maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu yaliharibiwa na shetani, lakini Mungu aliyatengeneza tena. Unajua shetani ni mwizi, kazi yake kubwa ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Ila Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu tuliye naye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Hakuna jambo lililo gumu Mungu asiloliweza. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kila kitu. Ndio maana ujumbe wetu unasema yaliyoharibiwa na shetani Mungu anaweza kutengeneza tena. Hakuna kitu kabisa katika maisha yetu kilichoharibiwa na shetani ambacho Mungu wetu anashindwa kutengeneza. Tumesoma habari za Ayubu, mwisho wake jinsi alivyomaliza vizuri, lakini mwanzo wake ulikuwa mgumu, na tunasoma habari zake ya kwamba Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini Mungu aliamua kuruhusu majaribu yaje kwake. Tunaona alipoteza watoto, alipoteza mali. Mungu alikuwa amembariki, lakini alipoteza mali, akapoteza na vitu vingine vingi, na watoto wote wakawa wameisha, akabaki yeye. Na isitoshe hata katika wakati anapita katika mapito magumu, lakini tunamuona mwanamke, mke wake aliyekuwepo, badala ya kumtia moyo alianza kumdhoofisha na kumkatisha tamaa. Anamwambia, si umkufuru Mungu, utateseka hivi hata lini? Maana ilifika mahali kaonekana Ayubu alikuwa na marafiki anawasaidia, ndugu anawasaidia, lakini ikafika mahali Ayubu alibaki peke yake, rafiki yake. Tunajua ya kwamba alipata mateso, majipu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Na unajua mtu anapoelewa ya kwamba tunaposoma kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Ukisoma ile sura ya kwanza na kuendelea, utaona vile ambavyo Ayubu alivyokuwa anampenda Mungu katika maisha yake, lakini Mungu akaruhusu ya kwamba majaribu yaje kwake ili kupima, je, pamoja na haya ambayo nitayaruhusu kwa Ayubu, pamoja na kwamba ananicha mimi, ataendelea kunipenda? Lakini tunaona ukiendelea kusoma kitabu hiki unaona vile ambavyo Ayubu aliendelea kumpendeza Mungu pamoja na mambo yote yalivyokuwa magumu. Lakini ikafika mahali hata mke wake, kwa sababu alikuwa amezoea, wakati mwingine mle ndani kulikuwa na wafanyakazi, kulikuwa na mali, kulikuwa na kila kitu. Kwa hiyo ilifika mahali alipoona kwamba hivyo vitu vyote vimepukutika. Kwa hiyo aliona mwanamke sasa ya kwamba hana jinsi tena ya kuendelea kuishi vizuri kama alivyokuwa anaishi. Kwa hiyo ikabidi amweleze, hivi utaendeleaje namna hii na hali hii? Si umkufuru Mungu ukafe? Lakini bado Ayubu alimwambia, hivi tupate mema tu kwa Mungu, mabaya yasitupate. Kwa hiyo tu ninachotaka kusema ya kwamba ujumbe, kulingana na ujumbe wetu, yako mambo yanayoharibika katika maisha yetu, lakini Mungu bado ana uwezo wa kutengeneza. Haleluya. Ana uwezo wa kutengeneza na ana uwezo wa kuyafanya yakae vizuri. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili nataka tuendelee kuyasoma maneno ya Mungu hapa. Tunaona ya kwamba hatutaweza kuweza kushinda hali tunazokutana nazo katika maisha yetu. Kuna mambo mengi yanayoharibika, kuna ndoa nyingi leo zimeharibika, watoto wetu wengi leo wameharibika, hata inawezekana biashara yako imeharibika, hata kazi zako zimeharibika. Lakini nataka nikwambie ya kwamba bado nafasi unayo. Mungu anaweza kutengeneza tena, kukurudishia vitu ambavyo shetani ameiba. Haleluya. Kwa hiyo hivyo basi tunataka tuangalie mambo yafuatayo. Nataka tuangalie watu ambao walifika mwisho wakaona kwamba sasa hapa tumefika mwisho. Yaani amehangaika huko na huko, kama wewe unavyohangaika leo. Mara uende kwa waganga, mara uende wapi, unahangaika na vitu vingi, lakini bado hujapata ukombozi au hujapata uzima. Lakini nakuletea habari njema hizi wakati huu ya kwamba hata kama mambo yameharibika namna gani, hata kama imefika mahali umekata tamaa namna gani, hata kama umefika mahali umeona vitu vimeharibika, lakini bado iko nafasi ya Yesu kusimama kutengeneza, ili ya kwamba arudishe vitu vyako vyote vilivyoibiwa. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie katika kitabu kile cha Warumi, tuangalie Warumi 8 mstari ule wa 11. Warumi 8 mstari ule wa 11. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tunaye Yesu.
Ambaye japo kwa wakati mwingine wanadamu wameshindwa, umehangaika huko na kule, umeenda kwa waganga, wakati mwingine mpaka unaumu kwenda hospitali zote, lakini bado hujauona uzima, bado hujauona uponyaji. Lakini nataka nikuthibitishie mchana wa leo ya kwamba yuko Yesu anayeweza tena kufufua maisha yako. Yuko Yesu anayeweza kuponya tena. Yuko Yesu anayeweza kukuinua tena. Yuko Yesu anayeweza kufanya mambo makubwa ya ajabu tena, kama tulivyolisoma neno la Mungu mahali hapa ya kwamba lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo ndiye atakayeweza kuyafufuata maisha yetu ambayo shetani ameyafukia. Anaweza kutuinua tena, anaweza kutuponya tena, anaweza kuinua maisha yetu tena, anaweza kurudisha hata hali ambayo ilikuwa imeibiwa. Inawezekana biashara ilikuwa imekufa, lakini kama utakubali ya kwamba Yesu aingie ndani yako na huyu Roho aliyeweza kumfufua wakati alipokufa, mimi ninaamini ukimpa nafasi ndani ya moyo wako atakwenda kufufua tena mambo ambayo shetani ameharibu. Ameharibu baraka zako wakati mwingine za kiroho, ameharibu afya yako iko vibaya, ameharibu pia na huduma, ameharibu na watoto wetu, ameharibu na waume zetu. Lakini nataka nikwambie tunaye Yesu peke yake asiyeshindwa na anayeweza tena kufanya mambo makubwa, kukuhuisha tena na kutengeneza mambo ambayo shetani ameharibu. Tusome Luka sura ya 5. Naomba tuangalie, kuna maneno mazuri yako hapo sura ya 5 kwenye kitabu cha Luka. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Nasoma Luka sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11. Ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mchana wa leo sikiliza maneno ya Mungu. Kwa neno la Mungu ukiamua kusikiliza kwa makini na kulipokea liingie ndani ya moyo wako, litafanya mabadiliko makubwa sana ndani ya maisha yako. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Unajua, inafika mahali pengine Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Anafanya mambo ya ajabu juu ya maisha yetu, tunabaki tunashangaa. Ndio maana nakwambia ya kwamba kuna mambo ambayo yanaharibika Lakini wakati mwingine Mungu akiingilia kati, unashangaa Mungu anafanya mambo ya ajabu yanayoshangaza. Tunabaki tunashangaa kwa sababu uweza wake na nguvu zake ni za ajabu katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachotaka kusema hapa ya kwamba hebu tuyasikie maneno haya ya kwamba mahali ambapo unaona pameshindikana, unaona hapawezekani, lakini nataka nikuthibitishie ya kwamba wakati huu Mungu anaweza. Mahali ambapo hata wakati mwingine wanadamu wameshindwa, lakini Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo njia haipo. Haleluya. Tuendelea kusoma huu mstari wa 11, anasema hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo majira haya na wakati huu tunapoendelea kulisikiliza neno la Mungu, unajua wakati mwingine unapofikia mwisho kabisa wa jambo, yaani umehangaika, umezunguka huku na huku, tunawaona hawa usiku kucha wanavua samaki lakini hawajapata kitu chochote. Na tunayaelewa mateso ya wavuvi wanapokuwa wameenda kuvua samaki, wanapokutana na dhoruba, wanakutana na vitu vingi na baridi ile ya usiku. Lakini tazama sasa, wamehangaika usiku kucha hawajapata samaki. Wamekuja ng'ambo ile, wamekata tamaa, wanaona sasa hapa hakuna msaada tena, hakuna samaki tena. Lakini tunaona Bwana Yesu akatokezea, akawaona na hali yao, akawaambia ya kwamba hebu mtweke tena nyavu zenu mpaka kilindini. Maana yake ni kwamba tunatamani tumwelewe Yesu zaidi katika maisha yetu, tuelewe uweza wake, tuelewe nguvu yake, tuelewe utendaji wake. Tukielewa haya, ninaamini hata kama tunakutana na mambo yasiyowezekana, tukiamini haya kwamba Yesu yupo na anaweza, tunaamini atatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini pia hebu tuangalie andiko lingine katika kitabu cha Marko 5. Marko 5. Naomba tuangalie mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 34. Marko 5 nitasoma mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimikiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu kidogo, kusimfae kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tunaona habari hizi za huyu mwanamke hapa, tunapoendelea kuzisoma tunaona mwanamke huyu aliugua muda mrefu. Tunaona aliugua kwa miaka 12 na alikuwa anatokwa na damu usiku na mchana. Leo tunaweza tukaona kwamba labda ni kansa, lakini tunaona ya kwamba mwanamke huyu mateso yake jinsi yalivyokuwa makali. Tunaelewa tu kwa maisha ya mwanamke wa kawaida, anapoenda kwenye hali yake ya kawaida huwa ni siku 3, wengine 5, wengine wiki, lakini mtu anateseka sana, anaona ile hali ni ngumu kwake. Lakini sasa fikiria mwanamke huyu miaka 12 ameteseka akitokwa na damu, na amehangaika kwa madaktari wengi, amehangaika kwa matabibu wengi, na inawezekana alienda mpaka kwa waganga wa kienyeji, na bado aligharimikiwa kwa gharama kubwa. Kiangalia, inawezekana mpaka na mali zake zote aliuza ili ya kwamba aweze kutibiwa, lakini hakupata uponyaji wala hakupata uzima. Lakini ninakualika wakati ya kwamba yuko Yesu anayeweza kufanya mambo ambayo shetani ambaye ameharibu, lakini Mungu anaweza kutengeneza tena na kurudisha uhai kwa mtu. Haleluya. Na pia tunapoendelea kusoma hapa, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Na mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake Kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kitu anachoangalia hapa Mungu mchana wa leo, tunamuona huyu mwanamke aliugua muda mrefu, aliuza mali zake, ndugu zake walimsaidia, lakini inawezekana, nataka tu niwaambie, mtu anapougua muda mrefu watakusaidia kwa muda, utashangaa hata ndugu wataondoka, watakuacha peke yako, maana si wamechoka. Inawezekana umelazwa hospitali muda mrefu, watakuja leo watakuangalia, kesho watakuangalia, kesho watakuangalia, lakini utashangaa itafika wakati siku inapita hata uoni mtu akuja kukusalimia. Kwa hiyo mwanamke huyu aligharimikiwa kwa gharama kubwa, aliuza vitu vyake. Na pia wewe uelewe tu ya kwamba mtu anapotokwa na damu muda wa miaka yote ile, hata harufu anakuwa anatoa harufu. Kwa hiyo lakini mwanamke hao yote hakujali, ndugu zake walimwacha, ndugu zake walimkimbia. Na inawezekana unayeisikia sauti hii wakati huu, inawezekana unapita kwenye mambo magumu, unapita kwenye mateso magumu makali, lakini nataka nikutie moyo, pamoja na kwamba wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini tunaye Yesu asiyeweza kumwacha mtu hata siku moja. Mwanamke alipogundua ya kwamba ninaye, nasikia habari za Yesu zinahubiriwa, nasikia habari njema kwamba yuko Yesu anaponya watu. Kwa hiyo alikuwa ameketi anasikia habari hizo, akasema naondoka. Aliamua mwanamke kuondoka, akasema litakalokuwa naliwe. Alikwenda anajivuta, akajivuta, akapita, anakuta makutano, injili inahubiriwa, lakini hakujali. Alipita hata kama kulikuwa na harufu zinatoka, watu wanashangaa, wanasema ni kitu gani kinachonuka hapa? Mwanamke hakujali maneno ya watu. Nataka nikwambie usijali maneno ya watu yanayonenwa ya kukatisha tamaa kwa habari ya maisha yako, lakini angalia, mwendee Yesu peke yake ndiye atakayekusaidia. Mwanamke huyu hakukata tamaa, akasema pamoja na minong'ono ninayoisikia, anasema nini kinanuka, nini kinatoa harufu? Lakini mwanamke alikwenda moja kwa moja kwa Yesu. Alikuwa amejiumbia imani ndani yake, akasema ya kwamba mimi hata sitaki kwenda kuwekewa mikono. Watu wanakimbia wanakwenda wanawekewa mikono, lakini yeye akasema, mwanamke, nataka nipenyeze niende nifike mahali ambapo Yesu alipo, angalau niguse pindo lake tu. Mwanamke huyo alikuwa na imani ya peke yake, alikuwa na imani ya ajabu. Akasema niguse, nikigusa tu lile pindo, mimi msiba wangu huu umeniondoka. Na imani yake yule mwanamke ilimsaidia sana. Tunaona alipenyeza akaenda mpaka akafika akaligusa pindo la Bwana Yesu. Tunaona ya kwamba mambo yaliyokuwa yameharibiwa na shetani juu ya maisha ya mwanamke huyu, tunaona Bwana alitengeneza tena, alimrudishia tena uhai. Haleluya! Mungu anaweza akarudisha uhai, na Mungu anaweza akakusaidia mahali ambapo umepaona ni pagumu. Unajua mwisho wa juhudi za kibinadamu, tunaweza tukawa na juhudi sana ya kutengeneza mambo yetu, tunaweza tukawa na juhudi sana ya kufanya mambo yetu, lakini nafika mahali yale mambo yanafika yanagota, lakini yakigota, hapo ndipo mwanzo wa Mungu kutenda jambo juu ya maisha yako. Kwa hiyo mchana wa leo au muda huu tulionao, nataka nikwambie ya kwamba hebu uinue macho yako kwa Mungu, usiendelee kuinua macho yako kwa wanadamu. Misaada ya wanadamu inakoma, lakini msaada wa Mungu haukomi hata siku moja. Unapoamua kumtegemea wakati wote, na Mungu anapoona ya kwamba yamekuwa ni wa kutegemewa, Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo atayatimiza yale ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Tunaporudi pale kwenye ile Ayubu 42 pale ule mstari wa kwanza pale, kuna maneno ya kutia moyo sana. Tunamuona Ayubu vile ambavyo alikuwa anaongea, anasema ya kwamba lile ambalo Mungu amekusudia kulifanya hataweza kuzuiliwa na kitu chochote, lazima Mungu atalitimiza. Na hivyo nataka nikwambie, kitu chochote ambacho Mungu amekusudia kufanya, Mungu hawezi kuzuiliwa na kitu chochote, ni lazima lile jambo alitimize katika maisha yako. Haleluya! Hata kama watu wanasema huyu mtu ameugua sasa anakwenda kufa, huyu mtu atakufa, huyu mtu atakufa, lakini kama Mungu hajakuandikia kufa majira hayo, Hata kama utaugua, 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 lakini kama moyo wako umemwelekea Bwana, nataka nikwambie kama wakati wako wa kufa hujafika, ni lazima Bwana atafanya mambo makubwa, atakuletea uzima, utapona na utakuwa na afya njema, kama tunavyomwona huyu mwanamke alivyoamua kwenda kumgusa Yesu. Haleluya. Basi tunaendelea. Nimekwambia ya kwamba agizo la Mungu hata siku moja haliwezi kufeli. Agizo la Mungu hata siku moja haliwezi kufeli. Haijalishi umepita kwenye mambo gani, haijalishi umepita kwenye vitu gani. Nataka niwatie moyo, hata kama na wanawake mnaosikia habari hizi mchana wa leo, nataka niwatie moyo ya kwamba hata kama unapita kwenye mambo magumu, hata kama labda umefiwa, umeachwa na mume wako, wewe ni mjane, nataka nikwambie, simama, inua macho yako kwa Bwana, mwangalie Bwana, atakusaidia. Mimi naye kueleza habari hizi, na mimi pia nimefiwa. Kufiwa ni kubaya, kufiwa sio kuzuri. Na mtu unapofiwa unaanza kuwaza vitu vingi, itakuwaje, nitaishije, sijui nini, sijui vitu gani. Lakini nataka nikuthibitishie ya kwamba yale ambayo yameharibiwa na shetani, Mungu anaweza akatengeneza tena. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa ya ajabu. Nimeamua kumtegemea Bwana katika mambo yote, na ninamuona Bwana ananifanyia mambo makubwa katika maisha yangu, kwa sababu nimeamua kumtegemea Mungu katika maisha yangu. Namuona Bwana akinilisha, namuona Bwana akinitunza, namuona Bwana akinivika, namuona Bwana akinisaidia hata katika huduma ya uchungaji. Nayaona matendo makuu ya Mungu kwa sababu nimeamua kumwangalia Bwana, nimeamua kumtazama Bwana, nimeamua kumtegemea Bwana. Ninalotaka nikwambie mwanamke mjane unayenisikiliza wakati una majira haya, inua macho yako kwa Bwana, usimtegemee mwanadamu awaye yeyote. Msaada wa wanadamu nimekwambia unafika mahali unakoma, lakini msaada wa Mungu haukomi katika maisha yetu. Msaada wa Mungu upo wakati wote. Unapoita, unapoinua macho yako kwa Bwana, Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo nalotaka kukwambia, endelea kumwangalia Mungu katika maisha yako, atakusaidia. Leo ndoa nyingi ziko kwenye msiba mkubwa. Na hata inawezekana tuko hapa unanitazama, unaniangalia, lakini ndoa yako iko kwenye msiba mkubwa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba pamoja na kwamba ndoa yako imeharibika, haina haja ya kukimbia. Usikimbie, kwa sababu unapokimbia unaacha wale watoto katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mwanamke, nataka nikwambie, endelea kustahimili, endelea kuinua macho yako kwa Bwana, hata kama kuna mambo yameharibika kwenye ndoa yako. Anayetengeneza ndoa ni Mungu, lakini inategemea mwanamke umekaaje kwenye ndoa yako, umekaaje kwenye nafasi yako. Mungu anakuangalia ili ya kwamba ndoa yako iwe salama. Maana mwanamke mpumbavu ndiye anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe, lakini mwanamke mwenye busara anaijenga nyumba yake yeye mwenyewe kwa mikono yake. Hivyo nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna vitu vingi, lakini yakupasa uvumilie, ushinde, ili uifikishe ndoa yako mahali inapotakiwa ifike. Mimi namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia. Ngoja nikupe ushuhuda hata kidogo. Na mimi nilikuwa nimeolewa kama wewe, lakini Mungu amenisaidia. Tumeanza mume wangu maisha ya ndoa, tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Lakini ilifika mahali macho yake sasa yakaanza kuharibika, kupofuka. Tumeomba, tumemtafuta Bwana, tumeenda kwa waganga. Ndio maana nakwambia ya kwamba tunaweza tukahangaika kwa waganga, kwa madaktari, kwa nani, lakini kama Mungu hataweka mkono wake itakuwa si kitu sana. Lakini Mungu akiingilia kati, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa, na lile ambalo Mungu amekusudia kufanya, Mungu anaweza kufanya mpaka ukabaki unashangaa. Tumeendelea hivyo, nimeendelea kuishi na mume wangu nimeendelea kuishi na mume wangu hivyo hivyo kwa furaha, tunaendelea kumsaidia. Alikuwa haoni kabisa, lakini jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anampenda Mungu na alikuwa ni mwinjilisti na alikuwa kiongozi katika kanda moja huko, akiwa kiongozi wa kanda wa idara hii ya uinjilisti. Lakini bado alikuwa anakwenda anahubiri mikutano, anahubiri Injili, anahubiri mpaka wakati ilipofika ile siku amekuja pia kuugua na mpaka anaondoka, bado alikuwa ameweka mkakati wa Injili. Na ilikuwa ya kwamba akitoka tu hospitali twende Kuhubiri Injili. Lakini nimeenda naye hivyo hivyo na kutia moyo mwanamke ulioko mahali hapa, hata kama pamoja na kwamba ndoa yako ina mateso, hata kama mme wako anakufanyia wakati mwingine visivyofaa, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba simama katika zamu yako na uendelee kumuomba Mungu, na Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa ya ajabu. Kwa hiyo mpaka ameondoka alikuwa haoni, lakini kwa anatembea naye, namshukuru Mungu amenisaidia, nimemfikisha mahali ambapo mpaka imefika wakati ambapo Mungu amemchukua. Kwa hiyo mimi ninaomba sana ya kwamba Mungu atusaidie, usije ukakimbia na majaribu na mambo unayoyaona katika ndoa yako. Mlianza vizuri, imefika mahali mali imepukutika, kama tulivyosoma habari za mke wa Ayubu hapa, mali imepukutika, kila kitu kimepukutika, lakini tunaona ya kwamba mwanamke akaona sasa nyama hamna, sasa sijui supu hamna, chips mayai hamna, sijui hiki hamna. Akaona ya nini Bwana kukaa na mwanaume wa namna hii? Akaona ya kwamba bora nimwambia mkufuru Mungu, bora afe. Maana anamuona Ayubu kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo amejaa majipu, haoni tena msaada, wafanyakazi hamna, watoto wamekufa, kila kitu kimeharibika. Lakini nataka niseme mchana wa leo ya kwamba yaliyoharibiwa na shetani Bwana anaweza karejesha tena. Bwana anaweza katengeneza tena. Mimi wakati mume wangu amefariki nikasema sasa imekwisha, sijui itakuwaje, maisha sijui yatakuwaje. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki na kweli. Nikasema nitajikita kwake ili nimuone Bwana atafanyaje. Leo namuona Bwana ananitendea mambo makubwa ya ajabu kupita fahamu zangu na kupita akili zangu, na nimeamua kukaa naye ya kwamba sitamwacha, sitamwacha kabisa, na wala sitakaa kumwangalia mwanadamu awaye yeyote. Naendelea kuinua macho yangu kwa Bwana, kwa sababu kwa Bwana ndiko kuna msaada. Tusiwategemee wanadamu. Wanadamu wanafanya kwa sehemu yao, wanadamu wanafika mahali wanachoka, lakini Mungu tuliye naye hachoki na kitu chochote. Tuendelee kuinua macho yetu kwake, kutafuta msaada kutoka kwake, yeye atatusaidia. Nataka tuangalie kitu kimoja sasa. Tufanye nini basi ili Mungu aweze kutengeneza yaliyoharibiwa na shetani? Tufanye nini? Naomba tuangalie kitabu kile cha Waebrania. Kuna maandiko yako hapo tuyasome. Kitabu cha Waebrania. Kuna mambo ambayo yatatusaidia kututia moyo. Tufanye nini basi? Ili ya kwamba yale yaliyoharibiwa na shetani Mungu anaweza akatengeneza tena. Mimi nilifika mahali nikasema sasa imekuwaje? Mzee ameondoka, itakuwaje? Na inawezekana huko na wewe mjane mahali hapo unanisikiliza, unawaza nitafanyaje? Nitaishije? Nitasomeshaje watoto? Mwenye mji hayupo tena. Lakini nataka nikwambie ameondoka, lakini bado Mungu tuliye naye hajaondoka, yupo. Kitu anachotaka wewe umtazame, kitu anachotaka wewe mwangalie, atafanya mambo makubwa kuliko hata wakati mwingine, hata kama yule mzee angekuwepo. Mimi naendelea kumshangaa Mungu sana. Kuna mambo mengi ambayo Mungu wakati mwingine anafanya makubwa, nasema Bwana, mbona hujafanya haya wakati mtumishi wako angalipo akiwa hai? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa nalo kusudi, na kwa sababu amemaliza safari yake vizuri pamoja na Bwana. Maana aliyanena maneno ya Mungu dakika ya mwisho. Amemaliza kuongea yale maneno, alipomaliza kuongea tu ya kwamba hey, yani kama huyu Yesu ninayemhubiri kama hawatamwamini ataendelea kuzidi kuaminiwa. Ameyanena maneno yale akalala. Kwa hiyo ile na mimi inanitia wivu. Yeye ameenda hatarudi, lakini mimi ndio nitakwenda kwake. Kwa hiyo ni juu yangu sasa kujilinda na kuangalia, je, namalizaje safari hii? Namalizaje safari hili na mimi niende huko ambako na mimi nategemewa kwenda kumuona Bwana. Hebu tusome waraka wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 32 mpaka mstari ule wa 39. Anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza. Lakini Zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Mungu atusaidie sana. Nataka nikukumbushe, kumbuka wakati wewe ulipoamua kumpokea Yesu katika maisha yako. Kumbuka ile siku za kwanza ulizoamua kuokoka, ulivyotiwa nuru na kuijua hii nuru ya kweli, uliendelea kustahimili mashindano au vita vikubwa katika maisha yako na maumivu makubwa. Lakini nataka nikuulize leo, ile wakati umeokoka ulikuwa unastahimili, ulikuwa unavumilia mambo mengi. Nataka nikuulize, huo uvumilivu uliokuwa nao mwanzo, leo uko wapi? Uko wapi? Inafika mahali unakata tamaa, unafika mahali unavunjika moyo, unafika mahali unataka kuiacha na imani, lakini nakutia moyo kwamba usiiache imani. Vile ulivyoanza endelea hivyo hivyo, kwa sababu Yesu tuliye naye yeye habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata na milele. Yeye aliyefanya mambo wakati umeokoka, na anaweza akafanya hata hayo na makubwa zaidi hata kwa wakati tulio nao wa sasa. Anasema mlistahimili mashindano makubwa na maumivu pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki. Najua inawezekana pia katika ndoa yako unapitia kwenye dhiki, unapitia kwenye mambo magumu sana, lakini nataka nikwambie dhiki hizo zisikubadilishe. Na pindi mliposhirikiana na wale waliotendwa hayo, anasema mstari wa 34, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kubwa. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wastao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo tumeyaona hapa kwenye kitabu cha Waebrania. Lakini kabla tujaendelea sana hapo, hebu tuangalie kitabu cha Isaya kwanza. Tuangalie kitabu cha Isaya alafu tumalizie na hayo. Isaya 38. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Isaya hapo. Kuna mambo nataka tuyaangalie hapo alafu tumalizie hapo. Alafu tumalizie kufafanua hayo mengine hayo. Isaya 38 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Kuna mambo tunataka tuyaangalie hapo. 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutamalizia vipengele hivyo vilivyobaki. Kuna andiko 38 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Nimekwambia kwamba yaliyoharibiwa na shetani Mungu anakwenda kutengeneza. Aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda kamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kitu cha kwanza hapa, ili Mungu aendelee kutengeneza mambo yaliyoharibiwa na shetani, ni lazima kwanza uangalie kutengeneza mambo ya nyumba yako. Ninaposema mambo ya nyumba yako, ni mambo ya roho yako na maisha yako na Mungu. Maana ninaposema kutengeneza mambo ya nyumba, nyumba ziko nyingi, watu wanajenga nyumba, wanajenga majumba. Naweza kusema kwamba labda atengeneze nyumba apaue, aweke madirisha, sijui afanyeje. Lakini hapa anaposema tengeneza mambo ya nyumba yako, Mungu alikuwa anasemea habari ya moyo wa mtu. Kwa hiyo kitu cha msingi na kikubwa, ili ya kwamba Mungu atengeneze mambo yako yaliyoharibika, yale unayoyaona ya kwamba yanakutesa, unaona hayaendi vizuri, Mungu anachoangalia kwanza moyo wako. Tengeneza moyo wako kwanza, tengeneza maisha yako kwanza kwa Mungu. Nimekwambia ya kwamba mambo yanaweza yakaharibika, lakini tunaye Mungu awezaye kutengeneza tena. Yesu tuliye naye anaweza tena kufanya mambo makubwa ya ajabu. Tumemwona yule mwanamke amehangaika muda mrefu, kasikia habari za Yesu huko zinahubiriwa, kasikia Yesu yuko anahubiri Injili, akasema ninakwenda huko huko kwa huyo Yesu nikaguse pindo lake, nami nikigusa tu nitakuwa mzima. Kwa hiyo kwa wakati unapoyasikia maneno haya, angalia habari ya roho yako. Mwili huu tutauacha hapa, lakini roho yako ndiyo itakayokwenda kuishi pamoja na Mungu milele. Kwa hiyo tengeneza kwa habari ya maisha yako na Mungu. Tengeneza, mgeukie Mungu, mwangalie Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiye anayejua maisha yako, ndiye anayejua mateso yako, ndiye anayekujua kuliko mwanadamu yeyote, ndiye anayekujua kuliko mmeo, ndiye anayekujua kuliko mkeo, ndiye anayekujua kuliko wazazi, ndiye anayekujua kuliko watoto. Kwa hiyo huyo ni wa muhimu kumkimbilia ili kumweleza mambo yako. Tengeneza maisha yako, na ukishatengeneza maisha yako, haya tuliyosoma kwenye kitabu hiki cha Waebrania, tunaona haya ukiwa nayo yatakusaidia, lakini ukiwa na moyo safi mbele za Mungu, na mengine hayo yote Mungu atakwenda kufanya. Kwa hiyo Mungu anachoangalia kwanza, anaangalia moyo wako umekaaje. Moyo wako, maisha yako na Mungu yamekaaje? Maisha yako na Mungu yamekaaje? Ndicho kitu cha kwanza Mungu anachoangalia. Kwa hiyo kama ukitengeneza maisha yako na Mungu, ukitengeneza njia zako na Mungu, ninaamini hata kama yatakuweko mambo yameharibika, Bwana atakwenda kutengeneza. Maana anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lakini anayafunua haya kwetu kama tutakuwa na moyo safi, kama tutakuwa na maisha safi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimeorodhesha hapa ya kwamba tumesoma kitabu cha Waebrania pale, tumeona ule mstari wa 35 anasema kwamba mstari wa 35, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu mbele za Mungu. Kumbe tunapokuwa tuko safi mbele zake, tumetengeneza maisha yetu na Mungu, tusiutupe ule ujasiri wetu wa kwanza. Mwanzoni ulikuwa na ujasiri, ulikuwa uogopi kitu chochote, ulikuwa utetemeshwi na jaribu lolote, ulikuwa utetemeshwi na kitu chochote unachokiona. Lakini kwa sababu ule ujasiri umeanza kuporomoka, umeanza kushuka, ndio maana jambo linapotoka linakutetemesha, linakuogopesha, unaona tena kama Mungu hayupo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hebu rudi, shikilia ujasiri ule ule wa kwanza, na Mungu atakapouona ule ujasiri wako wa kwanza ya kwamba utetemeshwi na kitu chochote, nataka nikwambie Mungu atatengeneza mambo yaliyoharibika na Mungu atakusaidia. Kitu kingine tumeona mstari wa 32 hapo juu. Mstari wa 32 hapo juu anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlivyokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa Ya maumivu. Wakati umeokoka ulikuwa utishwi na kitu chochote. Jaribu lolote linapokuja ulikuwa na nguvu ya kuweza kustahimili. Je, hiyo nguvu umeipotezea wapi? Hiyo nguvu imeishia wapi? Ndio maana unafika mahali unakata tamaa, unaona kama Mungu hayupo, unaona kama wokovu tena haupo, hauna maana, kwa sababu umepoteza ile nguvu ya kwanza. Hebu angalia ni wapi ulipoanguka, angalia ni wapi ulipoacha nguvu yako ile ya kwanza ambayo ulikirimiwa wakati umeokoka, umeipotezea wapi? Ni juu yako sasa kuangalia ni wapi ulipopoteza ile nguvu yako ya kwanza iliyo inayokufanya sasa hivi unashindwa kuvumilia majaribu, unashindwa kustahimili, unasikia tu kitu kadogo tayari moyo umeshalipuka. Unasikia wakati mwingine watu wanakunena isivyo, tayari moyo umeshalipuka. Lakini kama ile nguvu ya kwanza wakati umeokoka, kama ingekuweko bado ndani yako, ungeendelea kustahimili mambo yote. Maana tunajua hata Yesu wetu alipita kwenye mambo mengi, lakini tunaona kwa sababu ile nguvu ya uungu iliyokuweko ndani yake aliendelea kustahimili mpaka alipomaliza kazi ya ukombozi duniani. Kwa hiyo wakati unataka nikwambie tu ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoacha nguvu yako ile ya kwanza. Kumbuka ni wapi ulipopoteza yale mambo ya kwanza. Hivi ulivyo sasa sivyo ulivyokuwa mwanzoni. Yaani ulivyo sasa hapa, hata ukijiangalia na kujikagua kwenye mambo ya kiroho, sivyo ulivyo kama vile ulivyoanza. Vile ulivyoanza ulikuwa na nguvu, ulikuwa unashangaa. Hata kama unasikia mtu anakunena vibaya, unasikia mtu anakutukana, unasikia mtu anafanya hivi, lakini uliendelea kustahimili. Leo hiyo nguvu haipo. Ndio maana unaposikia hata wakati mwingine mashutumu, unashangaa, unajikuta wakati mwingine unatamani kushikana na mtu, lakini umeokoka. Lakini ona ya kwamba umepoteza ile nguvu ya kwanza uliyokuwa nayo. Ni juu yako ili ya kwamba Mungu aendelee kutengeneza mambo yaliyoharibika juu ya maisha yako. Mungu aendelee kusaidia ndoa yako. Mungu aendelee kuijenga ndoa yako. Mungu aendelee kuwajenga watoto wako. Sasa hivi tunaona hali ilivyo, lakini nataka niwaambie kama tutaamua kusimama vizuri na Mungu wetu, tutaamua ya kwamba kutengeneza mambo ya ndani ndani ya mioyo yetu, tunaamini Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa sana katika maisha yetu. Anakwenda kututendea mambo ya ajabu, yale ambayo shetani alikuwa amefika mahali anataka asage sage, aharibu ndoa za watu, aharibu watoto wetu, aharibu maisha yetu. Lakini kama tutaamua kabisa kurudi mahali ambapo tumepoteza na kuanzia hapo, ninaamini kabisa yote ambayo unaoyaona yameharibiwa na shetani, Mungu anakwenda kurejesha tena kwa wakati mwingine na kwa upya ili akusaidie. Tunapoangalia mstari wa 39 pale, tukienda mstari wa 39 pale, anasema lakini sisi hatumo miongoni mwa hao. Mstari wa 39 anasema lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya! Tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kumtazama Mungu, tuendelee kuilinda imani ile uliyokabidhiwa mara moja siku ile ukakiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, atanisaidia, atanitia nguvu, ataniwezesha, atanipigania. Tuendelee kulinda hayo matamko tuliyoyatamka. Mimi ninaamini kabisa tukaendelea kuilinda ile imani uliyoipokea siku ile mara moja. Sasa hivi imani ziko yani zinaharibika na mambo mengi, lakini nataka nikwambie ile imani uliyoipokea mara moja siku ile ilinde, kwa sababu hiyo ndio itakayokwenda kukuokoa. Na Mungu kupitia imani hiyo anakwenda kutengeneza mambo ambayo yameharibika. Kwa hiyo tunaposoma na huu mstari wa 36 hapo juu ukiangalia kuna jambo moja liko pale, anasema ya kwamba maana mnahitaji saburi.
Saburi, kungoja, kuvumilia. Mngoje Bwana afanye kwa wakati wake. Usiwe na haraka ya mambo. Mngoje Bwana afanye kwa wakati wake. Anasema maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu muipate ile ahadi. Mungu ametuahidia hapa duniani. Tukiwa hapa duniani ametuahidi kutubariki. Ametuahidi kutuponya magonjwa. Ametuahidi kutuinua. Ametuahidi kutubariki. Ametuahidi kututendea mambo makubwa ya ajabu kupita fahamu na akili zetu. Lakini kitu kinachotakiwa ya kwamba tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, tutaipokea ile ahadi. Kwa hiyo kwa maneno haya nasema ya kwamba tumeahidiwa, lakini anasema tumeahidiwa uzima wa milele. Tumeahidiwa vitu vingi hapa duniani, tumeahidiwa baraka nyingi. Yaani mioyo yetu tutamwona Mungu kwa ahadi nyingi ambazo ametuahidi. Hebu tumalizie andiko la mwisho kabisa sasa, halafu nimalize. Naomba tuangalie kitabu cha Kutoka, tutasoma tu haraka hapo alafu tumalize, ili nikutakie heri na baraka kwa ajili ya somo hili, na Mungu akusaidie kulifuatilia na kuweza kuendelea kuliweka kwenye vitendo. Naomba nisome mistari michache tu hapa, 14 mstari ule wa 10 mpaka 31, lakini nitasoma tu mistari michache alafu mingine tutaiacha. Mstari wa 10 anasema hivi: hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, alipowakaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia kwamba tulipokuambia huko Misri, tukasema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kufa, ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Sikia mambo Musa aliyowaambia. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Nami namalizia na andiko hilo kuwatia moyo ya kwamba yale ambayo shetani ameharibu, yale ambayo ameharibu katika maisha yenu, na watia moyo ya kwamba msiogope. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu sana katika maisha yetu, lakini tukimwamini na kuendelea kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza yeye, kuna mambo makubwa sana unayoona yameharibika. Tukiishi katika hali hii, tutamwona Mungu akitengeneza mambo makubwa katika maisha yetu. Nasoma habari za wana wa Israeli walipita kwenye mambo makubwa, lakini tunaona kwamba Musa aliendelea kuwatia moyo ya kwamba msiogope. Na mimi nasema msiogope, hao wa Misri mnaowaona leo, hayo mambo mnayoyaona leo, iko wakati tena Bwana anakwenda kutengeneza. Mtakwenda kuona wokovu mkuu wa Mungu wetu. Basi naomba nimuombe Mungu ili ya kwamba nikuachie baraka za Mungu, ili Mungu aweze kukusaidia katika haya ambayo kwa saizi tumejifunza. Naamini kuna kitu ambacho umekipata, na pale ambapo kile kitu ambacho umekipata, hebu chukua hatua ya kufanya ili umuone Bwana atengeneze mambo ambayo adui alikuwa ameharibu katika maisha yako, lakini nakupa matumaini ya kwamba Mungu wetu angalipo tena kutenda mambo makuu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Nakushukuru sana mfalme wa ajabu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuwepo Bwana majeshi wakitazama na kuangalia. E Bwana, wamesikia mengi e Mungu kutoka kwako. E Bwana, inawezekana yuko mtu mahali hapa alikuwa amevunjika moyo, Amekata tamaa kwa mambo makubwa anayokutana nayo katika maisha yake, lakini kwa neno hili ambalo Bwana amelisikia mchana wa leo, Mungu, naomba likatende kazi ndani yake. Naomba neno hili Bwana likambariki na kumbadilisha, likabadilishe maisha yake yaliyokuwa tayari yanakwenda kufa, lakini kwa neno hili Bwana mchana wa leo likahuishe mioyo ya watoto wako. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa sababu ujumbe ulioweka ndani yangu nimeshirikiana na ndugu zangu hawa ukapate kuwasaidia. Kama mimi ulinibadilisha, kama mimi ulinisaidia, naomba na ujumbe huu sasa ukawabadilisha hao wote walioyasikia haya. Na kushukuru Mungu na waacha kwako, neema yako Bwana iwafunike tena, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Ikimpendeza Mungu tukutane tena wakati mwingine. Mbarikiwe.